Ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024. Karibu nikupitisha katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika zigo la Kariakoo, imeandika hivi. Lakini habari nyingine imeandika somo la biashara lazima sekondari Zanzibar kufumua urasimu bandarini, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini Mbowe wengine 11 Chadema walivyokamatwa polisi yatoa onyo, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe limeandika Mbowe na Sugu watiwa mbaroni wadaiwa kukiuka ratiba ya kampeni, CCM yatoa neno, inaendelea ukurasa wa pili. Rais Samia aeleza dunia Tanzania itakavyolisha nchi za Afrika. Matumizi akili mnemba bom jipya watoto chini ya miaka 13, imeandika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika polisi yavunja ukimya miliki ghorofa Kariakoo. Majaliwa ataka elimu ya biashara kukidhi mahitaji ya soko la ajira, ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aanika mikakati upaishaji bandari, ukurasa wa tatu. Uwekezaji sekta binafsi BRT waja, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanne mbaroni wizi mbolea ya ruzuku. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, uimarishaji bandari kuifungua nchi kiuchumi. Toeni maoni kuimarisha mwongozo usimamizi wa mali. Kamati BLW yaipongeza ZBS. Serikali kuimarisha mazingira utekelezaji miradi mikubwa. Othman. Rais Goita amteua Maiga kuwa waziri mkuu mpya Mali, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Waziri Pemba asikitishwa ongezeko vitendo vya ukatili. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Majaliwa, mitaala izingatie mabadiliko, mikakati ya Rais Dr. Mwinyi ukuaji uchumi, ukurasa wa pili. Mwarobaini ubadhilifu wa mitandao waja. CCM haita mkejeli mtu, CPA Makala, ukurasa wa tatu. Polisi ya wadaka Mbowe wenzake. Upelelezi kesi mmiliki wa ghorofa unaendelea, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limesema baada ya ACT sasa zamu ya Chadema kuzuiwa na polisi. Programu ya BSAAT ilivyoinufaisha Wizara ya Katiba. Skimu ya umwagiliaji Masimba kunufaisha wakulima 24F Singida, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge imeandika Chadema sikio la kufa, makala CCM haitatumia ukubwa wake kuvunja utaratibu uliowekwa uchaguzi serikali za mitaa. Namna wananchi wanavyokitumia kituo cha mteja, Wizara ya Katiba. Polisi yabainisha watakaopindisha sheria na kanuni za uchaguzi kuchukuliwa hatua. Maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa Katavi. Hati 691 zatolewa kwa wananchi, imeandika hivi gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Gazeti la Mwanahabari limeandika waziri mkuu ataka teknolojia kuboresha elimu ya biashara. Mbowe na wenzake washikiliwa na polisi mkoani Songwe. Programu ya BSAAT inavyoleta mafanikio huduma kwa wateja, Wizara ya Katiba. Makwiro kugombea ni mchakato. CCM kuheshimu ratiba ya mikutano kampeni serikali za mitaa. Rais Samia apongezwa kupeleka miradi kata ya Kisarawe, imeandika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo ya Novemba 23 mwaka 2024.